Taja changamoto ambayo moja ni madawati ambayo tumeshaifanyia kazi na imeisha, lakini changamoto ambayo tumejadili kwa kirefu sana ni swala la mdondoko wa wanafunzi katika shule zetu za msingi na sekondari inayosababishwa na utoro. Lakini ya pili ni mimba kwa watoto wetu wa kike. Na changamoto ya tatu ni ushawishi ambao unasababishwa na wazazi kwa ajili ya watoto kujifelisha. Na changamoto ambayo tumejadili kwa kirefu sana ni swala la lishe katika shule zetu za msingi na sekondari. Kikao kimejadili mambo mengi sana, lakini katika yale mambo mengi ambayo tumejadili, ndio maana umeona mimi sijamwambia CC aniambie, wala sijamwambia nani aniletee, mimi nimeandika mwenyewe. Urambo oye! Kwanza, kamati kikao hichi cha wadau kimeazimia yafuatayo. Ya kwanza ni kuongeza elimu kwa wazazi na wadau wote wa elimu kuhusu swala la utoro, mimba shuleni na upatikanaji wa lishe mashuleni. Hii tumesema watu wote. Kwa hiyo ni azimio tunaondoka nayo. Ya pili ni kuboreshwa kwa ushirikiano kati ya jeshi la polisi na wadau wote wa elimu katika kupambana na mimba na utoro mashuleni. Ya tatu ni waheshimiwa wenyeviti wa vijiji, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata na waratibu wa shule kutekeleza majukumu yao ipasavyo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha watoto wanaripoti mashuleni, watoto wanaacha utoro, upatikanaji wa lishe na kupambana na mimba kwa watoto wetu wa kike. Namba 4, tumekubaliana kwa pamoja na kwa kauli moja kwamba walimu wetu wakuu wa shule za msingi na sekondari kwa kushirikiana na waratibu wa shule waanze programu ya kulima mashamba kwa ajili ya upatikanaji wa chakula kwa ajili ya watoto wetu. Na hii watasaidiwa na watendaji wa vijiji na watendaji wa kata. Lakini hapo kwenye kilimo imesisitizwa kwa kuwa muda wa kulima mahindi imepita, bado kuna mazao yanaweza kalimwa kuanzia sasa, yakiwemo mtama, viazi, karanga na mazao mengine yanayofanana na hayo, ikiwemo muhogo. Sawa ndugu zangu, nadhani wakuu wa shule mmechukua hiyo pamoja na watendaji. Lakini jambo la tano, tumekubaliana kwa pamoja vyama vya msingi vilivyopo katika vijiji vyetu vihusike kabisa katika kuhakikisha tunapata lishe mashuleni, aidha kwa kutoa mbolea au kwa kutenga bajeti zao. Tatu, kwa kuwa bado kuna michango inayotolewa kwa ajili ya vyakula, wadau wamependekeza michango hii igawanywe kwenye robo ya mwaka. Tusitake ya mwaka, ya msimu mzima au ya muhula mzima. Miezi mitatu wakileta galoni hiyo itumike, baada ya hapo miezi mitatu, kwa sababu ya hali ya wananchi wetu kwa sasa. Namba 7, iundwe kamati ya siri itakayokwenda kwenye mashule yetu kwa ajili ya kuzungumza na wanafunzi na kubaini wanaowashawishi kuacha shule, wanaowashawishi kwa ajili ya kuwapa mimba, lakini vile vile wale wanaowashawishi kwa ajili ya matatizo mengine ambayo yametajwa katika vikao hivi. Na hii kamati imetakiwa iundwe na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Nitaitekeleza leo kabla ya saa 12. Namba 8, jeshi la polisi kuchukua hatua ya kutoa elimu sasa kwa wananchi kuhusu sheria ya wale wanaokiukwa maadili, ikiwemo swala la mimba kwa watoto wa kike, lakini vile vile kwa wale wazazi ambao wanawaozesha watoto wa kike wakiwa na umri mdogo. Jeshi la polisi kupitia polisi jamii tumeshaweka mkakati, nitaisoma na mkurugenzi, wataanza kazi kuanzia Jumatatu. Namba 9 ni wazazi sasa kuchukua hatua ya kuhakikisha kwamba wanazungumza na watoto wao, lakini zaidi kufuatilia maendeleo ya watoto wao katika mashule, na zaidi ya yote kuzungumza na mtoto wa kike kuhusu kuvunja ukimya kwamba mimba ni hatari, asubiri amalize chuo kikuu ampate mume mwema ambaye ataweza kumsaidia hata mzazi wake. Urambo hoye! Na hii lazima tutekeleze kupitia wenyeviti wa vijiji na watendaji wa kata na vijiji.
Na mkurugenzi, hii barua ikifika kesho saa 5 kila mtendaji wa kijiji amepata, ili ziende kwa wazazi moja kwa moja kesho saa 5 asubuhi. Namba 10, kamati iundwe sasa, kamati ya pamoja ambayo itaenda kwenye kata na vijiji kuzungumza na wazazi kuhusu masuala yote tuliyozungumza leo. Hii imekaziwa sana na viongozi wote. Mheshimiwa mbunge amesema isiishie hapa, iundwe hiyo kamati. Na mimi hapa napendekeza, na kwa sababu mimi ndio mwenyekiti, nitaunda kamati ambayo itakuwa na baraza la wazee, itakuwa na viongozi wa tiba mbadala, itakuwa na viongozi wa dini, itakuwa na wenyeviti wa vijiji, lakini vile vile itakuwa na watendaji, bila kusahau NGOs. Na kamati hizi zitagawanywa katika kata zote 18. Kila kata mbili itakuwa na kamati moja. Sasa wataenda kuitisha kikao kama hichi kwenye level ya kata, alafu wataenda kwenye level ya vijiji. Na nitasema kule mwisho itafanyikaje. Namba 11, tumekubaliana kwa pamoja kwamba Chama cha Tiba Asili na Mbadala watusaidie sasa kuzungumza na waganga wote wa kienyeji katika wilaya hii ili kuja na mkakati wa pamoja watakaotusaidia kuhakikisha kwamba tunapunguza utoro mashuleni, tunapunguza mimba za utotoni na tunapunguza watoto kuolewa wakiwa na umri mdogo. Hiyo na uhakika nyinyi mnaweza. Na nakuomba DAS, ikifika saa 4 kesho mwenyekiti amepata barua yake. Na hapa nimeandika DAS saa 4. Na dedi nimekuandikia kwa wazazi kesho saa 5 watendaji wote wamepata wa vijiji na kata. Lazima tuende kwa haraka zaidi. Namba 12, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri kwa kushirikiana na jeshi la polisi kupitia OCS pamoja na dawati la jinsia kuanza kutoa elimu hii kuanzia siku ya Jumatatu kupitia utaratibu tuliokubaliana. Tutakata eneo la wilaya katika zone. Zone ni ukanda. Na nimesema ukanda huu hautafanywa kwa kuangalia shule moja, Tunachukua ramani tunapiga piga hivi. Zitakazoangukia kwenye hii block ndio hiyo. Waanze kuanzia Jumatatu. Na mkurugenzi, wewe ndio tumekuteua uwe mwenyekiti wa kamati ya kutoa elimu kwa watoto wa kike kuanzia Jumatatu. Nendeni mzungumze nao, mvunje ukimya. Mnaanza na sekondari, mnakuja msingi, lakini mwisho wa siku mtaenda kwa yale makundi ambayo yanaweza ikawa yanaviashiria hivyo. Wamachinga, bodaboda, watendaji wa vijiji, walimu wakuu, walimu wa shule za msingi na wenyewe wanatajwa huko. Kwa hiyo naomba iende. Na hapa iambatane na semina, sinema zinazoonyesha athari za mimba utotoni. Semina itakayoonyesha athari za ndoa za utotoni. Semina itakayoonyesha athari ya mtu anayeacha shule. Lakini vile vile ionyeshe namna ambavyo elimu inavyoweza kukusaidia katika maisha. Hii ni karne ya 21. Usipokuwa na elimu mambo yote yatakuwa hayaendi. 13 ni halmashauri kuangalia upya upatikanaji wa vitanda mashuleni. Yamesemwa changamoto ya watoto kulala wawili wawili, watatu watatu. Na niwahakikisheni ndugu zangu wadau, lazima, kwa sababu tunapitia bajeti sasa hivi, tunaanzia hapa baada ya bajeti ya DCC. Lazima tuangalie bajeti ya halmashauri kama kweli itaakisi yale maeneo ambayo yana changamoto ya vitanda. Wakitenga milioni 16 wanaweza kutatua changamoto katika zaidi ya shule moja au mbili. Namba 14 ni wazazi na walezi tuanze sasa sisi wenyewe kampeni kwa kushirikishana, kampeni ya kujenga hostel zetu. Tukiwa na hostel nyingi tutapunguza mimba. Tukiwa na hostel nyingi tutapunguza utoro. Tukiwa na hostel nyingi tutapandisha kiwango cha ufaulu. Kwa hiyo lazima hii tuondoke naye, na bahati nzuri mwenyekiti amesema wa CCM, mheshimiwa mbunge amesema, mwenyekiti wetu wa halmashauri amesema hata madarasa yaliyopo sasa ambayo hayatumiki tuyageuze, wale madarasa yenye mitihani yaanze kufanya kempu, wakae na walimu waanze kusoma ili tuanze kuongeza ufaulu. Nadhani hiyo tumeelewana vizuri. Lakini zaidi ya yote kupitia ODC za kata, na haya mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, haya sasa ni maelekezo yangu, ni ya wadau, lakini lazima tukubaliane. ODC tunazo mfumo wa kupata shilingi 10 Kwa ajili ya kuboresha elimu ya sekondari kutoka kwenye zao la tumbaku. Tumejadiliana wilaya kwamba zile fedha zije halmashauri. Mimi nasema hizi fedha zibaki kwenye kata. Kuta namna bora ya kuboresha elimu katika wilaya yetu ya Urambo. Na nilitaja changamoto namna bora ya kuboresha elimu katika wilaya yetu ya Urambo. Na nilitaja changamoto.